A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa watazamaji, karibuni tena katika kipindi cha sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mafunzo na mazingatio ambayo tunayapata katika sira yake kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Katika darsa iliyopita tulizungumzia mkasa wa masikitiko ambao ulimpata Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba zake na familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nayo ni kuwekewa vikwazo vya kiuchumi, vya kisiasa, vya kijamii, vikwazo vyote vya kuwatenga Waislamu na kutoweza kuingiliana nao na watu wa Makka. Na tuliona jinsi gani ambavyo mkasa huu uliweza kuwaathiri Waislamu na wakatoka pale wakiwa ni madhaifu kiuchumi, kwa sababu walikuwa hawafanyi biashara, hawafanyi kitu chochote, walikuwa waliingia katika umaskini mkubwa. Lakini vile vile ni mkasa ambao uliwatoa pale wakiwa afya zao si barabara, afya zao hazikuwa nzuri kwa sababu ya kukosa lishe kwa muda mrefu. Miaka mitatu sio kitu cha mchezo. Kwa hiyo baada ya kutoka katika huu mkasa, Waislamu hawakuweza kupata afya isipokuwa baada ya muda, kwa sababu kuanza tena kuingiliana na watu, kufanya biashara, kulipa madeni yalikuwa akiwakabili, ilichukua muda kusema kweli. Kwa hiyo ilikuwa ni kuwarudisha nyuma sana Waislamu katika hatua zao. Lakini yote ambayo yalikuwa yamewasibu Waislamu kutokana na kutengwa, walioathirika zaidi ilikuwa ni Bi Khadija radhiallahu anha. Bi Khadija kama tulivyozungumza, alikuwa na umri mkubwa wakati huo na hakuzoea misukosuko ya kukaa na njaa kwa muda mrefu, na hii ilimwathiri kwa kiwango kikubwa sana. Lakini Abi Talib ambaye ni ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, naye kutokana na umri aliokuwa nao, hii naye ilimwathiri. Kwa bahati mbaya kabisa, katika kipindi hichi alifariki mzee Abi Talib. Mzee Abi Talib tunajua kwamba ni baba yake Ali ibn Abi Talib, na huyu mzee ambaye alimlea Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na umri wa miaka 8, akamtunza na akamsaidia na akamlinda katika kipindi chote cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hakusilimu, hakuwahi kusilimu na kuwa Muislamu. Mimi binafsi nilikuwa natamani mwisho wa mzee huyu awe Muislamu, ili alichokitoa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akikute katika mizani ya mema yake siku ya Kiyama, ili alivyosimama kunusuru Uislamu, alivyosimama kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam iwe katika mizani ya mema yake siku ya Kiyama. Lakini sisi tunatamani na Mwenyezi Mungu ndio muamuzi. Mwenyezi Mungu alipendelea mzee Abi Talib afe hali ya kuwa ni mushrik, na wakati yupo katika sakarati al-maut, maradhi yamekuwa makali kwake, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa kwenye kichwa chake, anamwambia ami, ewe ami yangu, silimu, silimu, mimi nitakuwa huja kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwako, yani mimi nitakutetea kisilimu, nitakuzungumzia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, itakuwa ni hoja nitakayesema, ya Allah, ami yangu huyu amesilimu dakika ya mwisho, lakini naomba Mwenyezi Mungu mpokee, amenitetea, amenisaidia, ameweza kunilinda na kulinda dawa yako kwa muda wote huo, hakunifanyia khiana hata mara moja. Takuwa na hoja ya kumlilia na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Mzee Abi Talib Allah Subhanahu wa Ta'ala hakumwandikia kusilimu, na mpaka anakata roho hakuweza kutamka shahada ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamlakinia aweze kuitamka, lakini hakuweza kutamka shahada, akafa hali ya kuwa ni mushriki. Hii imerekodiwa katika vitabu vingi vya sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba alifariki hali ya kuwa ni mushriki. Kifo hichi cha ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kilikuwa ni pigo kubwa sana kwake binafsi Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini vile vile kilikuwa ni pigo kubwa sana kwa dawa, kwa sababu tunafahamu kwamba Makuraishi walikuwa wakimwangalia huyu mzee kwa macho ya heshima sana, na walikuwa wanachelewa kufanya jambo lolote ovu na baya, kwa sababu watakuwa wanaendelea kumdhuru na kumuudhi huyu mzee. Sasa kifo cha Abi Talib kikawa kimeacha pengo kubwa sana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kikamuathiri sana kisaikolojia, kwa sababu akikumbuka mtiririko wa maisha yake kuanzia alivyokuwa mdogo, mambo ambayo ami yake alikuwa amemfanyia, na anakuja kufa. Kufa ni kitu cha kawaida kusema kweli, lakini anakuja kufa kama kafiri. Hili lilikuwa ni umizo kubwa sana katika moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, Allah subhanahu wa ta'ala anakusudia kumtesa mtume wake sallallahu alaihi wasallam? La hasha. Hizo ni qadar za Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu mwenyewe anamuongoza anayemtaka na anampotosha anayemtaka. Na hata akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, we huwezi kumuongoza umtakaye isipokuwa yule ambaye mimi ninayemtaka. Kwa hiyo kuonyesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ilikuwa ni hikma zake kumfisha akiwa katika hali kama ile. Kwa hiyo hili tukio ni miongoni mwa matukio ambayo yalimpa huzuni kubwa sana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kipindi kirefu. Kila anapokumbuka kifo cha ami yake Abi Talib anapatwa na huzuni. Lakini subhanallah, kana kwamba hiyo haitoshi, katika kipindi hicho hicho na katika muda mfupi sana uliopishana, mkewe mpenzi Bi Khadija radhiyallahu anha, mama wa watoto wake, mwanamke ambaye ameishi naye zaidi ya miaka 20, mwanamke ambaye ametoa mali yake na kila kitu akakiweka katika matumizi ya dawa na matumizi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mshauri wake, rafiki yake wa karibu, naye ametoka katika vikwazo vya alivyowekewa na Makureishi akiwa na afya isiyokuwa nzuri, na kutokana na afya hiyo na maradhi hayo ikamfanya Bi Khadija radhiyallahu anha naye vile vile afariki baada ya masiku machache kabisa ya kufiwa na ami yake Abi Talib. Subhanallah. Jaribu ndugu yangu Muislam kuvaa viatu vya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jaribu kuvaa viatu vyake, uangalie matukio haya mawili mazito sana ambayo yamemtokea kipenzi wetu katika muda usiokuwa mrefu. Wametoka katika matatizo, hawajakaa sawa, anapoteza watu wawili muhimu sana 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 katika maisha yake, ami yake Abi Talib na kipenzi chake Bi Khadija radhiyallahu anha. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam anabaki mpweke, nafsi yake inabaki pweke, anakosa mtu wa kumshauri. Yanapomtokea majambo anashindwa sasa aende kwa nani. Alikuwa anakwenda kwa Khadija radhiyallahu anha, anamtuliza, anampa maneno mazuri. Leo atakwenda kwa nani? Kipenzi wake ametangulia mbele ya haki na mzee wake ametangulia mbele ya haki. Kusema kweli, hii ilikuwa ni kipigo kubwa, na ndio maana mwaka huu ambao alifariki mzee Abi Talib na alifariki mkewe Bi Khadija radhiallahu anha uliitwa kwamba ni mwaka wa huzuni. Mwaka wa huzuni. Kwa nini ulikuwa ni mwaka wa huzuni? Kwa sababu ilikuwa ni huzuni kubwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muislam kuhuzunika ni katika maumbile. Yanapokutokea majambo unapatwa na huzuni, unasononeka, ni katika maumbile. Lakini huzuni kama haitakupelekea katika shirki, huzuni kama haitakupelekea ukawa na suu dhanni billah, ukamdhania Mwenyezi Mungu vibaya kwamba kwa nini Mwenyezi Mungu mimi tu, huwaoni wengine, unanifuata mimi tu, matatizo yote mimi, juzi nimefiwa sijui na nani, leo nafiwa na mtu fulani, mara sijui kapata ajali, Mwenyezi Mungu nimekosea nini mimi mja wako? Hizi huzuni za aina hii zinapelekea katika shirki, kwa sababu zinakupelekea katika kumdhania vibaya Mwenyezi Mungu na kwamba Mwenyezi Mungu anakukusudia wewe shari.
Wakati tunaelewa kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anapokuletea wewe majaribu na ukishukuru, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anakufutia madhambi yako ulionayo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kupatwa na huzuni ni jambo la kawaida, ni jambo la kimaumbile, ni jambo ambalo binadamu yote analipata. Lakini kibaya ni kwamba isikupelekee huzuni yako ukamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na ukaanza kufikiria vitu vingine ambavyo havipo, kwamba labda hapa kuna mkono wa mtu, labda hapo sio kawaida, labda hapa kuna hili na kama ambavyo tunaishi sisi katika jamii yetu. Kusema kweli unasikia mambo mengi ambayo sio mazuri. Mtu analalamika saa nyingine, anasema mimi juzi tu nimefiwa na binti yangu, na haijapita muda mrefu sasa hivi tena nimempoteza mama yangu mzazi. Hapo hapo kuna ajali imejitokeza. Mwenyezi Mungu, nimekukosea nini mimi mja wako Mwenyezi Mungu mpaka unipe mabalaa yote haya yananifuata mimi Mwenyezi Mungu, na vitu kama hivyo. Sasa mtu anafikia katika sehemu anasahau kwamba kuna qada na qadari Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ipo katika nguzo miongoni mwa nguzo za imani. Sisi tunatakiwa tushukuru tunapopatwa na aina yote ya matatizo na msiba, tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, au tunasema qaddara Allahu wa ma shaa faal, amekadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na alichokifanya alichokikadiria amekitekeleza. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kusema alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hatujui yaliyofichikana pale. Moyo unahuzunika, macho yanaweza yakatoa machozi, lakini tunachokifanya nini? Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa makadirio ambayo mimi na wewe hatuyafahamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na huzuni aliyokuwa nayo na msiba mzito aliopata katika muda ambao sio mrefu mfululizo wa kufiwa na hawa watu wawili ambao walikuwa ni mihwar, ni mzunguko wa maisha yake, ni tegemezi kubwa sana katika maisha yake, yalimpa huzuni, lakini hayakumfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ashuku katika qadha na qadari Allah Subhanahu wa Ta'ala, au kuingia katika dhana mbaya. Ndio maana Waislamu wakaupa mwaka huu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alipatwa na haya kwamba ni mwaka wa huzuni. Tunasimuliwa na Bi Aisha radhiyallahu anha anasema, kana Nabii sallallahu alaihi wasallam idha dhakara Khadijatan athna alaiha fa ahsana athana. Ilikuwa kawaida ya Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kifo chake akimtaja. Sasa hapa anazungumzia Aisha baada ya kuolewa muda, lakini tunazungumza haya kwa nini? Kuonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumsahau huyu mama kabisa, na katika wake zake aliyowapenda kwa dhati kabisa ilikuwa ni Bi Khadija radhiyallahu anha. Bi Aisha anasimulia, Bi Aisha ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye pia alikuwa na wivu. Anasimulia kwamba alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam haachi kumtaja Khadija, sio tu kumtaja, anamsifia Khadija, anamsifia tena kwa sifa nzuri ambazo sisi tunazitamani kama tungesifiwa sisi. Qalat, anasema Aisha, faghirtu yawman, siku moja nikapata na wivu. Faqultu ma akthara ma tadhkuruha hamraa ash-shidq, hivi unamtaja huyu mwanamke mara kwa mara, mwanamke mwenyewe mashavu yamedondoka, yani unamtaja mama mzee, unatutajia sisi hapo, unamsifia kila saa eh? Qad abdalaka Allahu azza wa jalla biha khairan minha, wakati Mwenyezi Mungu amekubadilishia sasa, badala ya Khadija unaye mwanamke bora kuliko yeye ambaye ni mimi hapa Aisha. Subhanallah. Bi Aisha anasimulia yeye mwenyewe yani jinsi gani ambavyo alikuwa akisikia wivu na anampa maneno makali Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba unamtaja taja nini Khadija, mwanamke mzee huyu, mapengo, kwanza ishafariki siku nyingi, na Mwenyezi Mungu amekubadilishia badala ya yule mwanamke umepata mwanamke bora kuliko yule ambaye ni mimi hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ma abdalani Allahu azza wa jalla khairan minha, Mwenyezi Mungu hajanibadilishia kutoka kwa Khadija mwanamke aliyekuwa bora kuliko Khadija. Yaani kwa maana nyingine, wewe Aisha sio bora kuliko Khadija, usijipe sifa, wewe hufanani na Khadija. Ma abdalani Allahu azza wa jalla khairan minha qad amanat bih idh kafara bihi nnas, Khadija ndio ambaye alikuwa ni wa kwanza kuniamini wakati watu walikuwa wamenikufuru na wamenikanusha. Wasaddaqatni idh kadhabani annas, na ndio alionisadikisha mimi wakati watu walikuwa wakiniita mimi ni muongo. Wawasatni bimaliha, na akaniliwaza kwa kunipa mali yake. Idh haramni nnas, pale watu ambapo waliponinyima kunipa pesa. Warazaqni Allahu azza wa jalla, na Mwenyezi Mungu ameniruzuku kupitia kwa Khadija huyo, waladaha idh haramni auladu nisa, wakati wanawake wengine wote hawana watoto. Subhanallah. Haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia nani? Anamwambia Aisha. Na kweli Aisha alikuwa anastahili kupata dozi hii, kwa sababu yeye ndo alikuwa amemchokoza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anamzungumzia mke wake ambaye historia yake Aisha haifahamu na ameishi naye, hajui ametoka naye wapi, shida ambazo amezipata Mtume sallallahu alaihi wasallam na Bi Khadija. Aisha alikuwa labda wakati huo hajazaliwa. Sasa leo kwa sababu wewe ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, unamkataza mume wako asimtaje mke wake aliofariki vizuri kwa wivu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akakusudia hasa kumweleza na kumpa Aisha vidonge vyake asirudie tena kuzungumza maneno kama haya, kwamba wewe unayesema kwamba wewe ni mbora kuliko Khadija, wewe sio bora kuliko Khadija. Khadija ni bora kuliko wewe, kwa sababu Khadija sifa zake, wakati watu wamenikufuru yeye aliniamini, wakati watu wamenikadhibisha yeye aliniona mimi ni mkweli katika maneno yangu, lakini wakati watu wananiwekea vikwazo vya uchumi, yeye alitoa mali zake zote nizitumie kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya dawa. Yeye ndo alikuwa mshauri wangu. Lakini si hivyo tu, wakati wanawake wengine kama wewe hamjanipa hata mtoto mmoja kunizalia, Bi Khadija radhiallahu anha amenizalia mtoto wa kiume. Angalia maneno haya, maneno mazito. Maneno haya kama ndugu yangu unanitazama ni mwanamke, unaelewa uzito wa maneno haya. Chukulia kwamba wewe kwa mume wako hukupata mtoto, halafu mume wako anakwambia kwamba fulani ni bora, mwenzako ni bora kwa sababu amenizalia kuliko wewe, unafikiri utajihisi vipi? Kwa hiyo yale maneno yalikuwa yanamchoma Bi Aisha radhiallahu anha. Na kwa nini anamchoma? Kwa sababu yeye ndo alimchokoza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumletea maneno ya kumchoma, kiasi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimletea maneno ya ukweli ambayo kusema kweli alifanya nini? Yalimchoma Bi Aisha radhiallahu anha. Kwa hiyo haya maelezo ambayo anayasimulia Bi Aisha, kwa nini anayasimulia? Anayasimulia kutuonyesha sisi nafasi ya Khadija radhiallahu anha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwamba hakuwa anamsahau hata siku moja. Anaendelea Bi Aisha kusimulia, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa tukipata nafasi ya kuchinja mbuzi au tukipika chakula au nyama, anamwambia tafadhali tenga nyama wapelekee fulani na fulani na fulani, marafiki wa Bi Khadija radhiallahu anha. Hajawasahau rafiki wa mke wake Khadija, akichinja anawapelekea nyama. Na wakija kumtembelea Mtume sallallahu alaihi wasallam, akijua wamekuja marafiki zake Khadija, Mtume sallallahu alaihi wasallam anafurahi sana, anawakaribisha vizuri sana, anaongea nao vizuri sana, mpaka Bi Aisha anasikia wivu. Kwa nini? Anahisi kwamba bado mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Bi Khadija ni makubwa. Sasa kufa kwa Bi Khadija katika kipindi hichi cha huu mwaka ambao uliitwa mwaka wa huzuni, ilikuwa sio jambo dogo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lilikuwa ni jambo zito sana, jambo ambalo kusema kweli lilimsononesha sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu lilitokea ghafla na hakutarajia, na ni katika wakati ambao alikuwa anamhitaji zaidi mke wake Bi Khadija radhiallahu anha kwa ushauri. Na subhanallah, Bi Khadija anafariki, lakini hakuacha mali yoyote ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam aweze kuirithi. Kwa nini? Je, aliibiwa? Mwanamke alikuwa tajiri? La hasha. Mali yake yote aliitumia katika dawa, aliitumia katika kuwanusuru Waislamu, aliitumia katika kuwasaidia Waislamu, katika kuweka katika hali nzuri. Mali yake yote ilitumika kama wakfu kwa Waislamu katika kuendeleza masala mbalimbali ya Uislamu, na mpaka anafikia mauti anamkuta hajaacha urithi aina yoyote kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam au kwa watoto wake. Kwa sababu gani? Mali ilitumika katika mambo ya kheri. Ndugu zangu Waislamu, mwaka huu wa huzuni ni mwaka mzito sana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni mwaka ambao ulimsononesha sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kutokana na huzuni hii kuna mambo makubwa kabisa yatamtokea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Endelea kutufuatilia katika vipindi vijavyo insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.